Nimekuelewa Tony, nimekuelewa. Naomba uniache peke yangu.
Suzy, hapa sio sehemu salama tena kwako. Wendy ameshapajua, so anything can happen. The moment natoka hapa na kwenda kukutafutia sehemu nyingine. Tafadhali naomba jiandae. Anytime utapokea simu yangu nikwambie wapi pa kwenda.
Unahofia mke wako kurudi hapa kuliko athari ya mimi kwenda kutoa mimba, sio Tony? Mm? Kama kulea mimba ndo mwisho wa mapenzi yetu, ni sawa Tony, ni sawa. Nitaishi tu Tony, nimejitahidi ninavyoweza, nimekuonyesha mapenzi ninavyoweza. Asante kwa muda wako, asante kuniweka kwenye maisha yako. Nimepambania sana ili penzi Tony, nimepambania sana, nimeshindwa Tony, basi.
Sio kama siwezi kuishi bila wewe, ila tatizo nimekuzoea. Sio kama siwezi kuwa mbali na wewe, ila tatizo mazoea. Na muda nahisi nantania tania, ukisema unipendi mimi so hadhi yako. Kuna muda naona nankazia kazia, ila bado unanipenda ndani ya moyo wako.
Nakupenda tena sana, lakini mke wangu ana nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu.
Oh, yani bado siamini yale mapenzi yote yamekwisha, yale bado siamini, au umempata mwingine.
Darling. Hii sasa inanukia kama harufu yako.
Kama kumpenda nampenda, lakini mwenzangu hataki kusikia, na kama amechoka siaseme mapema, mi nitatulia. Siwezi kuficha hisia na mimi nashindwa hata kumpigia. Kama nipendi sianiambie, kuna muda nahisi nantania ukisema unipendi mimi so hadhi yako.
Well, unapaonaje hapo kazi? Suzy, my darling, nimekuona mara moja tu,
Kuna muda
lakini amini kuna vitu vingi sana ndani yangu umebadilisha ndani ya muda mfupi.
kazia, ila bado ndani ya moyo wako. Oh, yani bado siamini yale mapenzi yote yamekwisha, yale bado siamini, au umempata mwingine.